Siku moja tu baada ya jaji wa mahakama ya juu kutoa hukumu kuhusu suala la kuwatuma wanajeshi kusaidiana na maafisa wa polisi wakati wa maandamano.
The Defense Forces shall assist and cooperate with other authorities in situations of emergency or disaster and report to the National Assembly whenever deployed in such circumstances.
Wakili Titus Mutava amebaini kuwa hatua ya waziri wa ulinzi Aden Duale la kuchapisha tangazo la kuwatuma wanajeshi kushirikiana na maafisa wa polisi bila idhini ya bunge la kitaifa ni kinyume na katiba, kwani bunge la kitaifa linafaa kuidhinisha kwanza kabla ya tangazo rasmi kutolewa.
The steps by the CS Defense, Honorable Duale, to send the military to the streets without the approval of the Parliament or the National Assembly was illegal ab initio, by the fact that as per the set of procedures under the Constitution, the deployment of KDF must be first be ratified by the National Assembly, then it is gazetted.
Hata hivyo, wakili huyo amebaini kuwa yoyote ana haki ya kuwasilisha kesi mahakamani kupinga swala nzima la uamuzi kutolewa na mahakama ya juu iwapo maafisa wale wa KDF wataendelea kupiga doria baada ya muda ambao ulipendekezwa wa siku 2.
What the court decided is that the deployment or the intervention of the military was necessary as due to what was going on. So the court said that the deployment was, it did not say that it was unlawful or illegal. It said that it was necessary for purposes of, and it was in conformity with the constitution, ama iliendanisha na kikatiba, kwa sababu military sometimes it's allowed to come and assist when things are getting out of hand.
Hapo jana, mahakama iliamua kuwa ilikuwa hatua nzuri wa kuwatuma maafisa wa KDF kuwasaidia maafisa wa polisi kutokana na utovu wa usalama nchini. Wakili amesisitiza kuwa hakukuwa na tishio lolote la kubandua serikali, kwani wanajeshi wanaweza ingilia kati iwapo kuna tishio kama hilo.
Anyone who is charged with an offense of treason is someone who has attempted to either overthrow the government or to injure the sovereignty of a state. And from what we have been subjected to for the past one week, there is nothing which can amount to treason.
Alice Muthoki, Undugu TV.